Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Rayvanny Vanny Boy. Ni kwamba Rayvanny bwana ameamua kuweka statement kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonekana kama vile ameamua sasa aji proud au aji promote yeye mwenyewe. Unajua bwana, mara nyingi sana wasanii huaga sometime wanasubiri the way ambavyo mashabiki zao wanavyo show love na wanavyoonyesha jinsi gani ambavyo wanavyowakubali. So kwa upande wa Rayvanny bwana, kiukweli ni kwamba amekosa hiyo fan base, maana ukiangalia kwa kina zaidi ni kwamba kwenye upande wa loyal fan base kwa upande wa Rayvanny kidogo haiko strong kama wasanii wengine ukilinganisha Alikiba, Diamond, Harmonize, Zuchu, Nandy na wengine kama kina Marioo na hivyo, yani unakuta kwamba kidogo fan base ya Rayvanny haiko strong kama the way ambavyo wasanii wengine walivyo, lakini Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wako very talented. Hatujajua kwamba ni nini hasa kinamfanya Rayvanny asilive kwenye ile potential ambayo anaonekana kwamba yuko nayo kulingana na talent ambayo anayo Vanny Boy, lakini it is what it is. Sasa Rayvanny ameamua azungumze kitu ambacho kuna watu wameibua mjadala, wamekuwa wakidiscuss kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Rayvanny huko mitandaoni kufuatia kuhusiana na swala zima la progress ambazo amekuwa akizifanya. Mmoja kati ya wasanii ambao wanapambana sana kufanya vizuri nje ya Afrika ni Rayvanny, lakini pia vile vile msanii ambaye amepata tunzo kubwa zaidi kutoka BET ni Rayvanny, na pia ukizingatia ni kwamba ni mtu ambaye ameshawahi kuingia mpaka kwenye Billboard chart huko Marekani. Jamaa ameshakuwa nominated mpaka kwenye tuzo za Grammy kupitia collabo, international collaboration ambayo aliifanya na Maluma. Kwa hiyo Rayvanny ana potential, lakini kwa hapa Bongo bado watu kama vile hawampi ile respect ambayo ana deserve. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameandika kwamba mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. So Rayvanny ni kama vile ameanza kukubaliana na hali kwamba kibongo bongo hajawa appreciated kama the way ambavyo wasanii wengine wa level ambayo yuko nayo wanavyokuwa appreciated. Yani ile fan base yake hapa Bongo sio kihivyo, lakini akienda nje ya Tanzania anapata appreciation fulani hivi ambayo anaona kabisa kwamba basi ameconfirm kwamba Rayvanny yeye bwana sio msanii wa Tanzania bali ni msanii wa kimataifa ambaye anatokea Tanzania, which ameiweka kwenye in a really good court bwana, ukiitazama kwa namna moja au nyingine. Sasa hii issue akaendelea hapa kusema kwamba mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Kwa hiyo vilisti vyenu vya Big 3 sijui top nini sitaki muniweke. I don't need that, just call me Mr. Global Way. Ameandika hivyo Rayvanny kwa sababu kuna listi bwana hapa Tanzania sasa hivi za wasanii watatu ambao ndo A-list celebrities, na Rayvanny amesema kwamba asiwekwe. By the way hajawahi kuwekwa, lakini it is what it is. Ameamua azungumze hivyo kwa sababu ukizungumzia wasanii watatu wakubwa hapa Bongo kwa sasa hivi lazima utamtaja Alikiba, Diamond na Harmonize au Diamond, Harmonize na Marioo, lakini Rayvanny bwana hajawahi kuwa mentioned katika list ya wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania, lakini at the end of the day ni kwamba ameikataa hiyo nafasi. Vile vile amesema kwamba hajali, yeye ni msanii wa kimataifa zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile ameongeza kwa kuandika kwamba yeye ni kama vile Michael Jackson wa Afrika, jina ambalo Diamond alishawahi kupewa hili na Busta Rhymes. Kama unakumbuka Busta alivyokuwa yuko studio za Swizz Beatz na Diamond Platnumz, alimuitaga Diamond Michael Jackson wa Afrika. Maana kuna muda pale Busta alikuwa ana record selfie video akasema kwamba let me zoom in to the real Michael Jackson of Africa though, akamsogelea Diamond kwa ilikuwa hivyo. Sasa ile jina analiclaim hapa Rayvanny, anasema kwamba yeye ndiye Michael Jackson wa Afrika. Kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, amesema kwamba Rayvanny amejiita Michael Jackson wa Afrika. Afrika Mashariki. Hii ni kufuatia kwa mapokezi mazito aliyoyapata baada ya kutua nchini Burundi kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. East African Michael Jackson Love Made in Burundi ni andiko lililoambatana na video iliyopostiwa na Rayvanny kuonyesha mapokezi ambayo ameendelea kuyapata pindi alivyotua nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Burundi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana kuna Comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna kwenye hii post ambayo Rayvanny aliiandika akionyesha kwenye ile post ya video alivyopokelewa huko Burundi, akaandika alivyoandika kwamba yeye sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia anayetokea Tanzania, na akasema kwamba kwenye hizo listi za Big 3 hataki kuwekwa. Akasema kwamba "I don't need that, call me Mr Global Way." Sasa akaendelea hapa chini akasema kama unaipenda nchi yako Burundi, weka bendera nione. Haya, kwa hapa kuna wadau hapa wamekuja wamecomment. Kwa mfano kuna comment ambayo imekuwa highlighted na kusambaa huko mitandaoni ya jamaa anaitwa, kuna jamaa hapa anaitwa Maulidi Suleiman, lakini pia vile vile hapa kuna comment ya Nandy na Rayvanny pia amekuja kujibu. Sasa comment ya Nandy ameandika kwamba da shemeji utatuua, ameandika hivyo Nandy. Kuna jamaa hapa anaitwa Maulidi Suleiman, yeye ameandika kwamba hata hivyo huwezi kuwekwa maana haupo kwenye viwango hivyo. Umeona hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba hiyo list yenyewe ya Big 3 Rayvanny huwaga hawamuweki, wanamuweka Harmonize, Diamond na Alikiba au Harmonize, Diamond na Marioo. Kwa hiyo Rayvanny huwaga ananyimwa hiyo nafasi. Sasa aliposema kwamba yeye hataki kwenye hiyo list ya Big 3, kuna mdau hapa amekuja amempaka, amesema kwamba bwana, hata hivyo kwenye hiyo listi huwaga hauwekwi maana haupo kwenye viwango hivyo. Rayvanny akaja akajibu hapa, amejisikia bad hearted, ameandika kwamba Maulidi Suleiman amemtagi huyu jamaa afu kaka emoji za kucheka. So kwamba bwana, unaowaweka wanamjua chui ni nani. Umeona hicho ndio kitu ambacho jamaa amesema kwamba hata hao unaowaweka kwenye hiyo listi wanamjua chui ni nani. Kwa hapa kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa inasema kwamba haya sasa Rayvanny karusha jiwe gizani huko, inasemekana kwamba dongo hili limemlenga Harmonize. Kwa kuna wadau wamehisi kwamba haya maneno ya Rayvanny yamemlenga Harmonize. Umeona eh? Baada ya kusema kwamba hataki kuwepo katika hizo listi na wadau kuja kucomment kwamba hawezi akawekwa kwa sababu hayuko kwenye viwango hivyo, akasema kwamba hawa wanaowekwa wanamjua chui ni nani. Page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, haya Rayvanny amerusha jiwe au ametupa kijembe kwenda kwa Harmonize, wadau wanadai hivyo. Umeona bwana, kwa page nyingi sana zimeona kama vile Rayvanny bwana alichokisema hapo alikuwa kama kwa namna moja au nyingine anamlenga Harmonize. Kwa hiyo hizo ndio habari ambazo zimetrend kuhusiana na mapokezi ya Rayvanny huko Burundi. Kajiita yeye ni Michael Jackson wa East Africa, lakini pia vile vile kuna listi ya wasanii watatu wakubwa hapa Bongo ambao wanafahamika ambapo Rayvanny hayupo, na amesema kama vile ameisusia hiyo listi kwa kusema kwamba yeye hataki kuwekwa, yeye ni msanii wa kutoka Tanzania, ni yeye ni msanii wa kimataifa anayetokea Tanzania, lakini yeye sio msanii wa Tanzania. So hayo ndo maneno aliyosema Rayvanny. Ukiwa kama mdau na kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.